Naam. Mwakija stand up comedy inaendelea na hapa mbele yenu tuko tunaendelea kuchekesha. Tunaishi kwa midomo yetu, yaani midomo inatufanya tule. Na siku hizi sasa ustaa nao nimeshakuwa star, watu utasikia una rangi nzuri kaka, lakini mlikuwa mnanitukana sana before nikiwa niko underground. Na mimi kidogo angalau sasa tunachezea maiki na tunafanya maisha. Sijajua kama hii tabia ni kwangu tu peke yangu nimeipitia, kwa sababu kuna swala zima la sijui ule ulikuwa ni wizi au ni wizi halali, uwizi wa sukari nyumbani. Ukiwa kadogo vile usione sukari unaenda bado unalamba, alafu sukari ina tabia moja hivi ya kumsemelea mtu, yaani haijawahi mwacha salama na sasa Mwana FA unacheka sana mheshimiwa, shida ni nini? Umepitia hiyo nini kwenye wizi wa sukari hapo? Yani ndugu yenu mimi nisiwadanganye, mimi nilikuwa naiba sukari, yaani sukari nimeiba, lakini kila nikiiba nilikuwa nakamatwa. Nikilamba hivi unakuta masalia yanabaki humu. Sasa sikujua mama, mbona ananidakadaka sana, shida ni nini? Kumbe shida ni masalia, na sukari ilikuwa na tabia ya kudondoka chini, inaweka maji. Ah, wana we, nilivyoshtuka hivyo, uwizi wake sasa ukawa ni profession. Unafikiri mama alinistukiaga? Mama amna, natania mamangu amna, sijaiba jamani, itamfikia mama? Ah, imfikii. Basi hata nimalizie. Kwa hiyo baada ya hapo kujua sasa kwamba vinadondoka dondoka chini, nikawa sigusi na mkono kwenye mfuko ule wa sukari ule, na unyanyua kama ulivyo, na chama mdomo cha na ukatia huko huko juu kwa juu akidondoka hata punje. Mama mbona alishangaa na sukari inaisha na mwizi hayupo. Asante sana, asante sana. Shout out, shout out, shout out.